Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Ni matumaini yangu kwamba wikendi yenu inaendelea vema kabisa na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Ni kope lako sikio ni kumegee haya kwa kina. Wafanyabiashara kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wako ndani ya shirika ama chama cha Nyamakima Traders wameweza kumuonya William Samoei Ruto kwamba huenda wakakosa kumpigia kura katika uchaguzi ujao wa 2027 baada ya William Samoei Ruto kupuuza kutekeleza yale makubaliano ambayo waliweza kuelewana naye kabla uchaguzi wa mwaka 2022 kuweza kufanyika. Inasemekana kwamba kabla ya uchaguzi William Ruto waliweza kuingia kwenye mazungumzo na wakaweza kukubaliana na Nyamakima Traders ama ukipenda wafanyabiashara hawa kutoka upande wa Mlima Kenya kwamba William Samoei Ruto aweze kufanya vitu fulani, endapo ataweza kuvifanya wataweza kumrejesha uongozini 2027. Lakini miaka miwili baadaye Bwana Ruto hajaweza kufanya chochote. Hayo ndiyo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo niruhusu nikukaribishe na nikupashe ujumbe huu. Tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunaendeleza nyumba yake Mama Monica. Mama Monica ni single mother, ni mgonjwa pamoja na yuko na watoto wanne. Tunamjengea tu kanyumba kadogo hivi tuweze kumtoa kwa cube ambayo anaishi. Watazamaji wetu wameweza kutuma pesa tukanunua miti, milango, madirisha. Sasa hivi tumeanzisha nyumba, tumekosa mabati. Na kanyumba ambacho ama ambako tuliweza kuunda quotation kanachukua mabati 40, na haya mabati 40 tumeweza kupata mabati 28. Na bati moja linaenda kwa shilingi 1340 Dumsas lile la I think ni 10 gauge. Na ninakuomba uweze kumsikiliza Mama Monica ikiwa utaguzwa, tafadhali ndio nambari hapa uweze kusukuma hata mabati 1, 2, 3, kwa sababu tumeweza kukosa mabati 12. Msikilize. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica jinsi ambavyo ameweza kunyoosha mazungumzo. Yeye ni single mother, ni mgonjwa, yuko na watoto 4 na anaishi kwa hii cube. Just imagine hii cube. Ikiwa umeweza kuguzwa, tafadhali tuweze kusimama naye tumumalizie hii nyumba, na hii ni charity ya kwanza ambayo tumeweza kuifanya kama kituo cha Kenyan Media. Tafadhali ninakuomba, tumekosa mabati 12 na nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kuwaguza ili tuweze kumtoa kwa hii cube. Karibu tuweze kusonga mbele. The Nyamakima ama the Nairobi Nyamakima Traders are back in political arena. And now they are threatening, and their threats are worrying William Samoei Ruto, whereby they have said that take us for granted, and if you take us for granted, you think you have forgotten what we did to Uhuru Kenyatta during the 2022 general election. Hawa ndugu zetu wa Kikuyu ambao ni wafanyabiashara wameweza kumwambia William Ruto, kwa sababu umeweza kukosa kuyatimiza yale ambayo tuliweza kuyakubaliana uweze kuyafanya. Inaonekana kwamba umesahau kile kitu ambacho tuliweza kumfanyia Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka 2022, uchaguzi ambao William Ruto aliweza kutangazwa mshindi. Inasemekana kwamba hawa ndugu zetu wa Kikuyu ambao wako kwenye shirika la Nyamakima Traders, wao kipindi cha uchaguzi unakuta kwamba wao ndio wako kidedea kuweza kuamua jimbo la Nairobi, kaunti ya Nairobi itaweza kupigia nani kura. Na nielewa. Na inasemekana kwamba katika uchaguzi uliopita hawa Nyamakima Traders kutoka upande wa Mlima Kenya waliweza kukuja pamoja na wakaweza kumkataa Uhuru Kenyatta, ambapo waliweza kumkataa yule alikuwa anaitwa nani yule mwenye alikuwa anagombea kiti cha ugavana kutoka kaunti ya Nairobi, wakaweza kumkataa na kisha wakaweza kumchagua Bwana Sakaja, ambapo waliweza kumkashifu Uhuru Kenyatta kwamba alikuwa amewawekea taxes ambazo ni mbaya, ambazo ziliweza kufanya biashara zao kuweza kudorora. Ndugu zetu pamoja na dada zetu kutoka upande wa Mlima Kenya ambao ni wafanyabiashara jijini Nairobi, kwa sababu I think biashara nyingi jijini Nairobi ni ndugu zetu kutoka upande wa Mlima Kenya, ni dada zetu kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wako chini ya shirika la Nyamakima. Waliweza kumkubali William Ruto kutokana na ukora ambao aliweza kuwapea kwamba ataweza kurahisisha mambo ili waweze kufanya biashara zao vizuri, na hivyo basi wakamkubali na wakakubali mrengo wake wa Kenya Kwanza. Kile kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2022, kipindi cha kampeni, Bwana Gachagua, Bwana Ruto, Bwana Sakaja, Margaret Wanjiru, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah waliweza kumvamia na kumchongoa Uhuru Kenyatta vikali, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa na msapoti baba aweze kukua rais wa taifa la Kenya. Waliweza kumchongoa Uhuru Kenyatta eti kwamba aliweza kuleta sheria ambazo ni kali, ambazo ziliweza kufanya ndugu zetu wa Kikuyu ambao wako chini ya shirika la Nyamakima kuweza kufunga biashara zao kutokana na taxes ambazo zilikuwa ni nyingi. Walikuwa wanasema hivyo kipindi cha kampeni, na William Ruto walikuwa wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kuleta sheria kali ambazo zinafanya Nyamakima ndugu zetu kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kufunga biashara, huku akiwa anapea dynasties nafasi wafanye kazi. Hawa wafanyabiashara kutoka upande wa Mlima Kenya wanaamini kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha vita kupitia kwa shirika la ukusanyaji ushuru hapa nchini la KRA, pamoja na kuweza kubomoa vioski vyao ama nyumba zao za kufanyia biashara jijini Nairobi, pamoja na vile vile kuweza kuruhusu foreign importers, yani ukipenda wafanyabiashara kutoka rubaa za kimataifa kung'ang'ania soko na hawa ndugu zetu wa Kikuyu. Hivyo basi wakamkataa Uhuru Kenyatta, wakamkubali William Ruto. Sasa hivi yule ambaye waliweza kukubali miaka miwili hajaweza kufanya kazi, na wameweza kujitokeza kuweza kutuma honyo kuelekea kwake William Ruto. Nyamakima kwa sasa wanatuma honyo kali kuelekea kwa William Ruto wakimwambia kwamba kuna zile ahadi ambazo aliweza kuwaambia kipindi cha kampeni kwamba ataweza kuzitimiza, na umeweza kumwambia kwamba endapo hautaweza kuzitimiza 2027 kiti cha urais utaweza kukionea view sasa. Je, ni makubaliano gani haya ambayo waliweza kukubaliana? Ni nini hichi ambacho kimeweza kuwafanya hawa ndugu zetu wa Kikuyu ambao wako chini ya Nyamakima Traders, ambao tumeweza kuambiwa kwamba wao ndio waamua ni nani ambaye ataweza kupigiwa kura katika kaunti ya Nairobi? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Lakini kabla ya hapo, wacha nikukaribishe mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 peke yake. Kitu ambacho kimeweza kuwaghadhabisha hawa the Nyamakima Traders, jinsi ambavyo gazeti la Daily Nation ambalo linatolewa na kituo cha NTV wameweza kuripoti ni kwamba unaona hizi punitive policies za Kenya Kwanza ndizo zimeweza kuwafanya ndugu zetu wa Nyamakima Traders, ukipenda wa Kikuyu ambao ni wafanyabiashara jijini Nairobi, kuweza kujitokeza na kulalama. Na nielewa, wanasema kwamba sheria ambazo William Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani chini ya miaka miwili anazidi kuleta ni sheria kali na ni sheria mbaya. Sheria hizi zimeweza kufanya wengi wao wameweza kufunga biashara zao. Bwana Ruto aliweza kuongeza VAT, Bwana Ruto aliweza kuongeza pay as you earn, VAT ambayo imeweza kufanya wengi wao kuweza kufunga biashara. Sasa hivi wako ushago, wanatulia pale. Wanasema kwamba KRA inawapiga vita kila kukicha. KRA inawaambia sijui mnafaa kulipa ushuru gani, ushuru gani, and they are now saying that at least kipindi cha Uhuru Kenyatta walikuwa wanaunda faida, sasa hivi hawaundi faida. Kwa hivyo wakaweza kumwambia kwamba William Ruto, try to consider jinsi ambavyo tuliweza kuelewana kwamba katika utawala wako hapata kuwa na nyongeza ya ushuru. Hiyo ndio sababu number 1 ambayo imeweza kufanya the Nyamakima Traders, ama ukipenda Wakikuyu ambao ni wafanyabiashara jijini Nairobi, kuweza kuyazungumza haya. Sababu ya pili ambayo imeweza kuwafanya kuweza kutuma honyo kali kuelekea kwake William Ruto pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi, kwa sababu tumeweza kuambiwa kwamba Nyamakima Traders wao ndio wanaamua ni nani anapigiwa kura upande wa Nairobi, ni nani ambaye anachaguliwa kama rais. Wameweza kusema hivi, kila siku wanapigwa vita kutoka kwa Nairobi County Askaris, vibanda vyao vinabomolewa, mali yao ambayo wanauzia Wakenya yanarushwa, yanatapakaishwa kwenda hapa, yanarushwa kwa barabara. So wanaangaishwa na County Askaris wa Nairobi. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hawakukuwa wanaangaishwa, wakapewa mdomo mzuri na William Ruto. Sasa hivi wanalia. Hiyo ndio sababu ya pili ambayo imeweza kuwafanya kutuma honyo kali kuelekea kwa William Ruto. Na kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kuambia kwamba sitaweza kupandisha ushuru, nitakuwa nahakikisha kwamba county askaris hawatakuwa wanawafurusha. Hivyo basi wakasema kwamba Sakaja Na William Ruto wakiendelea kuwahangaisha, 2027 sio mbali. Nambari 3, kitu ambacho kiliweza kuwafanya watu hawa kuweza kuzungumza, it's because of lack of enough trading space in Nairobi. Wanatuambia kwamba hawana nafasi ya kuweza kufanya biashara zao, kwani sasa hivi wanatuambia kwamba wawekezaji kutoka rubaa za kimataifa wameweza kuingia hapa nchini kwa wingi, wamechukua nafasi za soko mahala ambapo walikuwa wanauza bidhaa zao. Wanatuambia kwamba watu kama vile wa China, watu kama vile Pakistanians wameweza kuja hapa nchini na hawakukuwa wanatarajia hili liweze kufanyika chini ya utawala wa William Ruto. Kipindi cha kutia signature na William Ruto, kipindi cha kampeni, wanasema kwamba waliweza kuelewana William Ruto atawaachia nafasi ya kuweza kufanya biashara, lakini as we speak foreigners wameweza kuja hapa nchini na wameweza kuchukua nafasi zao. Walalamikaji wanasema kwamba the foreigners in this country in Nairobi, they have taken their spaces in terms of manufacturers, distributors, wholesalers, retailers, consumers, na hakuna kitu ambacho wameweza kuwaachia nafasi. Yaani hawa kutoka rubaa za kimataifa wameweza kuleta makampuni zao ambazo zinaunda bidhaa, wao ndio wana distribute, wao ndio wanafanya wholesalings, wao ndio wanafanya retailers pamoja na consumers. Hawana market. Wanajutia wakisema eti kwamba walikuwa wanadhani kwamba chini ya utawala wa Bwana Ruto mambo yatakuwa ni rahisi. Hawa wanasema kwamba, ama hawa ndugu zetu wa Kikuyu wanasema kwamba watu ambao ni wa China wameweza kuchukua nafasi nyingi pamoja na contracts chini ya utawala wa William Ruto. Wanasema kwamba wao kama Nyamakima waliweza kuelewana na Bwana William Ruto kwamba waweze kuachiwa local opportunities za kuweza kusupply some bidhaa, some materials kuelekea kwa serikali. Badala ya William Ruto kuweza kuwaachia haya, ameweza kuwapea wa China, ameweza kuwapea wa China, wa Pakistan. Hilo ndilo limeweza kuwafanya kuweza kulia. Ungewaambia nini hawa Nyamakima traders ambao ni Wakikuyu wafanyabiashara jijini Nairobi, ambao wameweza kuamua sasa hivi kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto, wakisema kwamba endapo hawataweza kupewa nafasi ya kufanya biashara, endapo taxes hazitakuwa reduced, endapo county askaris hawataweza kuwaacha wafanye biashara zao, William Ruto, Sakaja na wabunge wengine kama 2027 wataenda nyumbani. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Waliweza kulia wakisema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ameharibu mambo. Sasa hivi mambo yameweza kuharibikia chini ya utawala huu, na habari hizi zimeweza kutolewa na NTV. What is your take? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Tafadhali, kila ambacho nakuomba, ikiwa kuna uwezo wa kuweza kusaidia, msaidie Mama Monica ili tuweze kumjengea nyumba. Narejea na mengi tena zaidi.